Sayuni, ukiona neno Sayuni au jina Sayuni kwenye Biblia yako ujue ni kanisa la wazaliwa wa kwanza. Sayuni maana yake ni kanisa la wazaliwa wa kwanza, watu waliokombolewa kwa damu ya Yesu. Kwa ukiona mahali neno Sayuni ujue hilo ni kanisa la wazaliwa wa kwanza. Hawa ni watu waliokombolewa kwa damu ya Yesu. Kitabu kile cha Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 na ule mstari wa 23. Biblia inasema ya kwamba bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni. Alafu huo mlima Sayuni unaitwaje? Mji wa Mungu. Yesu ana maneno mazito sana. Mji wa Mungu aliye hai. Alafu Yerusalemu wa mbinguni. Imagine. Haya ni makao makuu. Yerusalemu wa mbinguni. Alafu na majeshi ya malaika elfu nyingi. Ukiona neno Sayuni ujue nimesema ni kanisa la wazaliwa wa kwanza. Mstari wa 23. Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Kwa hiyo neno Sayuni maana yake ni wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, watu ambao wanajulikana mbinguni. Atukuzwe Mungu kwa sababu mimi na wewe tunajulikana mbinguni. Ungesema amen, ningejua umeelewa. Sema ninajulikana mbinguni. Mimi sio mgeni mbinguni, ni mwenyeji mbinguni. Ndio maana haichukui muda mrefu wala haichukui kanuni ngumu kuponya wagonjwa, kwa sababu kule kwetu ndio mambo ya nyumbani yale. Tanio mkutano wa wazaliwa wa kwanza wale waandikwa mbinguni. Biblia inasema hivi, na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika. Point ya msingi ya kuchukua, Sayuni ni kanisa la wazaliwa wa kwanza. Kanisa la wazaliwa wa kwanza. Wewe ni malimbuko na mimi ni malimbuko. Haya, kitabu kile cha Warumi sura ya 8 mstari wa 23. Warumi sura ya 8 mstari wa 23. Biblia inasema maneno, wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio malimbuko ya Roho. Sisi ni malimbuko ya Roho Mtakatifu, ni mazao ya kwanza ya Roho Mtakatifu. Mna habari ya kwamba kuna watu watakuja kuokoka kwa upanga? Mna habari ya kwamba kuna watu kanisa likinyakuliwa, unyakuo ukishapita, kuna watu wataachwa, na wakiachwa wataokoka kwa upanga. Sasa wewe ukinyakuliwa unaenda kwa sababu ulikubali kuishi kwa ajili yake, unakuwa ni malimbuko ya Roho Mtakatifu, mazao ya kwanza ya Roho Mtakatifu. That's very powerful. Mimi ni malimbuko ya Roho Mtakatifu. Wewe ni malimbuko ya Roho Mtakatifu, ni zao la kwanza la Roho Mtakatifu. Weka mkono wako useme mimi ni zao la kwanza la Roho Mtakatifu, ni malimbuko ya Roho. Sisi pia tunaugua katika nafsi zetu tukitazamia kufanywa wana, yani ukombozi wa miili yetu, lakini sisi ni malimbuko ya Roho. Tayari tumekombolewa. Wewe ni mtu mpya, mimi ni mtu mpya. Umezaliwa mara ya pili, ni mtu mpya. Wewe ni mtu mpya, mimi ni mtu mpya. Hata imekuwa mtu akiona na Kristo amekuwa kiumbe kipya. Mambo ya kale yamepita, tazama mambo yote yamekuwa mapya. Maana wewe na mimi ni malimbuko ya Roho Mtakatifu. Mimi na wewe ni watu wapya, hata kama nje hatuonekani, but we are very brand new. Sisi ni watu wapya rafiki. Ndio maana mizimu inatufahamu. Mizimu wakati ule, wakati sijaokoka ilikuwa na nguvu juu yangu. Nilikuwa siongei juu ya mizimu, lakini leo natambua Ibrahim Amasi ni mtu mpya, sio yule wa kale, na inapiga saluti nikisimama kwa sababu mimi ni malimbuko ya Roho Mtakatifu. Nawe pia ni malimbuko ya Roho. Hali kilichozaliwa na mwili ni mwili, kwa bloodline, kwa muunganiko wa damu, damu hii ametoka kwenye mwili. Ndio maana kuna baadhi ya maroho ya kipepo yanapitia mlolongo wa damu ya mwilini na kutaka kuonea, lakini mtu ambaye amekuwa juu kiufahamu anatambua ya kwamba kuna damu ilizungumza mema kwa ajili yake, alafu ikamkomboa. Biblia inasema hivi, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna, hebu sema tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Weka mikono yako juu, hebu sema mimi ni mtu mpya, ni malimbuko ya Roho. Yes.
Kipepo zikiangalia hazioni chata ya kifamilia, hazioni muunganiko wa kifamilia, zinakuona rohoni umeunganishwa na Yesu. Zinakuona rohoni uko sawa na Yesu. Zinakuona rohoni kwenye damu yako kuna uzima wa Mungu ndani yako. Zikiangalia rohoni zinaangalia uzima kwenye damu. Ndio maana magonjwa hayawezi kuingia kwenye damu zetu kwa jina la Yesu. Magonjwa hayawezi kukaa kwenye ngozi kwa jina la Yesu. Hayawezi kukaa kwenye viungo vya mwili kwa jina la Yesu. Hayawezi kukaa kwenye moyo kwa jina la Yesu. Hayawezi kukaa kwenye figo kwa jina la Yesu. Kilichozaliwa na roho ni nini? Mimi ni jitu la mbinguni. Sema mimi ni jitu la mbinguni. Nimetoka na asili ya Mungu mbinguni. Hapa duniani mimi sio mwenyeji. Mimi ni mgeni hapa duniani. Lakini kwetu ni mbinguni. Ongea kama unawahi, sema mimi ni mtu wa mbinguni. Ukijua ni mtu wa mbinguni, ukija duniani unakuwa juu ya yote. Ai, malimbuko ya Roho. Malimbuko ya Roho Mtakatifu. Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 4. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 4. Biblia inasema hivi, hawa ndio wasiotiwa najisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hey, maanake nini? Maana limbuko maanake ni kitu brandi. Bikira ni mwanawali. Wao ni bikira. Biblia inasemaje? Inasema hivi, hawa ndio wamfuatao mwanakondoo kila endako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu. Maanake wao sio wanadamu. Nyote hamjanielewa. Wamenunuliwa katika wanadamu. So far sio wanadamu. Usipo utakufa kama wanadamu. Wamefanyaje? Wamenunuliwa katika wanadamu. Maanake sio wanadamu. Kama aliwaita miungu waliofikiriwa na neno la Mungu, na maandiko hawezi kutanguka. Kama Mungu alikuita wewe muungu kama kwa kujiliwa na neno la Mungu, unafikiri wewe ni mtu wa kawaida? Weka mkono wako, sema mimi sio mtu wa kawaida. Sema haipo hiyo ndani yangu. Angalia, Biblia inasema kwamba hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana-kondoo. Malimbuko kwa Mungu na kwa mwana-kondoo. Weka mikono yako juu, inakuwa ni ibada yetu ya kukiri. Sema mimi ni malimbuko kwa Mungu, zao la kwanza kwa Mungu, mavuno ya kwanza ya Mungu, furaha ya kwanza ya Mungu. Sema mimi ni malimbuko kwa mwana-kondoo, kwa Yesu Kristo. Ni mazao ya kwanza ya Yesu Kristo, ni furaha ya Yesu. Mimi ni malimbuko ya Mungu. Mungu alivyotuma mwanaye na malaika zake kuja kuvuna, alimpata Ibrahimu Amasi, alikupata na wewe kwa jina la Yesu. Sayuni, maana ya pili, ni kanisa la wale waliosajiliwa mbinguni kwenye kitabu cha mwanakondoo. Sayuni ni kanisa la wale waliosajiliwa mbinguni kwenye kitabu cha mwanakondoo. Ni wale waliosajiliwa mbinguni kwenye kitabu cha mwanakondoo. Hawa tunawaita watoto wa Mungu. Mbinguni kuna watoto wa Mungu, duniani kuna watoto wa Mungu. Wana kazi ya kufanya. Walioko mbinguni wamemaliza kazi, walioko duniani kazi inaendelea, ila wote ni wa Mungu. Tumesajiliwa mbinguni. Waibrania sura hiyo ya 12 utasoma mstari wa 24. Waibrania sura ya 12 mstari wa 24, Biblia inasema ya maneno, na Yesu mjumbe wa agano jipya kwa damu ya kunyiza inenayo mema kuliko damu ya Abeli. Alright. Nafikiri mstari wa 23 ndio mzuri zaidi. Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Waefeso sura ya 3 mstari wa 15. Waefeso sura ya 3 mstari wa 15. Biblia inasema maneno. Tukianza 14 inasema kwa hiyo anampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Maana ni baba walioko mbinguni na baba walioko duniani. Ni baba walioko mbinguni, ni baba akina Ibrahim, ni baba pia wa Ibrahim Amasi aliyeko duniani, ni baba yako pia. Maisha yanaanzia hapo, ukijua Mungu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, anayemiliki wanadamu wote, anayemiliki vitu vyote, anayemiliki wanyama, anayemiliki mimea, ni baba yako, ni baba yako, ni baba yako. Unajua alisemaje kwa Yesu? Alisema mimi leo nimesema wewe ndio mwanangu, nami nimekuzaa. Na ndiye anayesema kwako pia. Wote waliompokea Yesu walipewa uwezo wa kufanyika kwa watoto wa Mungu. Walizaliwa si kwa damu, walizaliwa si kwa mapenzi ya mwili, walizaliwa si kwa watu, sio kwa kukutana na wanadamu, walizaliwa kwa Mungu na kwa ajili ya Mungu. Kuwa hapa kanisani matokeo ya Mungu mzima mzima, sio baba yako na mama yako. Baba yako na mama yako walikufundisha kuabudu mizimu, sio wote, wengine waliwafundisha kwenda kanisani, lakini baba mwingine alipokuzaa ndo amekufanya uwe hapa leo. Kwa hiyo kuwa hapa sasa ni ishara kwamba baba wa mbinguni ni baba yako aliyekuambia asubuhi nenda kanisani. Ninaye baba mbinguni. Sema ninaye baba mbinguni. Hivi nyinyi nafikiri nikienda mbele za Mungu naenda kama mtumishi? Nyewe kama mnawaza hivyo eti. Ndio maana mimi siombewagi na mtu. Kwa sababu nikiendaga mbele za Mungu naendaga kama mtoto. Ukitaka raha za baba, usio mtu mzima kwake. Nimesemaje? Ukitaka raha za baba, usio mtu mzima kwake. Ndio maana mkishaota ndevu wote, upati pipi, upati biskuti, haubebwi au chukuli kwenye gari, naomba panda bodaboda tukutane mahali fulani. Hiyo sisi hapo kama tumetunzwa ni kwa sababu tunajua tuna baba mbinguni. Unajua ushindi wetu tunaanzia wapi? Unaanzia kwamba tuna baba mbinguni. Wengine biological baba zetu wameshatangulia mbinguni. Sasa baba aliyebaki ni nani? Watu wa Mungu, baraka ya maisha yako inaanzia hapo, kujua aliyeko mbinguni ni baba. Baba hajawahi, Yesu hajawahi kumuita Mungu Mungu akiwa duniani, alimuita baba. Kwa hiyo inaanzia wapi? Baba. Wanafunzi walipomwomba wafundishe kusali, aliwafundisha kwa protocol rahisi, Baba yetu, manake uliye mbinguni. Baba yetu manake ni baba yangu mimi mchungaji, ni baba yako wewe ulioko hapa Nyanga Kivulini. Wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni alisema haya maneno, naenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu, alafu naenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Alisema maneno wakati anapaa, wanamshangaa wanasema akasema come on, come on. Petro, Petro nisikilize, Yakobo nisikilize, naenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu, alafu napanda kwenda kwa baba ambaye ni baba yenu. It's a matter of time. Mimi natangulia, lakini na nyinyi mtakuja tu. Haya, na mimi niseme hivi, Mungu wa mbinguni ni Mungu wangu, alafu ni Mungu wako. Ni baba yangu, alafu ni baba yako. Ni Mungu ambaye anasema kwamba mimi ni Mungu wote wenye mwili. Yaani jambo gani la kunishinda? Such God, such a powerful God. Nashindwa kukuinua. Nashindwa kuweka mahali pa juu. Mimi ni Mungu wako, alafu mimi ni baba yako. Kwa ujasiri huo na kwa kiburi hicho, anasema I am your father. Yeah? Kuna kitu, kuna ujasiri unakuwa nao unapojua aliyeko mbinguni ni baba yako. Kuna namna unaweza kujitamba, unasema haya, la, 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 la. Mambo yanarahisika eh? Mimi najisikia vizuri eh? Wa mbinguni ni baba. Eh? Okay. Wanangu wale Karis na Faith wakilala usiku nikishtuka lazima niangalie wamejifunika au la. Je, amegeuka pande gani? Namkumbatia. I feel proud. Nataka nionyeshane kiburi cha baba. Kiburi cha baba. Yaani nawakusanya hivi afu nalala nao hivi, unajisikia nimelala namna hii. Karamanda basopeka. Kuna wakati wanakuja Faith anakaa upande wa kushoto, alafu Karis amekaa upande wa kulia. Najisikia kunajua kuna likiburi fulani hivi, wakikaa kwenye kifua chako una likiburi unakuwa nalo, eh? Mimi ni baba hawa ndugu, mimi ni baba hawa ndugu. Na Mungu akiwa anatazama nyanga kivulini, amewakumbatia, anasema mimi ni baba yao. Sheparabaragada. Alafu atoke nge, anakuja kwa mwanangu wakati nimemkumbatia, nimeona nge anakuja kumng'ata, tamwambia you are messing up, unakosea njia, nitaenda kukanyaga mpa mara moja tu. Baba na matoo makubwa, eh? That's very great. Wewe umekaa na wanao umewakumbatia, alafu nyoka anakuja, unasemaje? Anawang'ata. Muwe serious, anawang'ata. Unakaribia, anawang'ata. Unamfahamu baba vizuri, yuko tayari ang'atwe na nyoka ili wanao wawe salama. Una baba mbinguni ambaye ana kiburi hicho, anasema wewe ni nani unasogea kwa wanangu? Who are you? Wewe hivi wewe ni nani? Ndio naona baba mbinguni wake anaongea na mizimu kiasi hichi. Who are you? Wewe babu ni nani? Mimi nimekuwa baba yake, wewe ni babu yake. Yeye kalamashakata. Hebu sema naye baba mbinguni. Come on. Ndio maana anasema kama waovu wanajua kuwapatia vyema. Kama baba anayeelewaga pombe, kama baba jambazi, kama baba ambaye anapiga risasi, akienda kwa mwanae katika hali ya ujambazi, mwanae akimwambia naumwa, anambeba anampeleka hospitali. Katikati ya hali ya uovu wake anakuuliza hivi, je, mimi baba yenu wa mbinguni tapitwa na waovu nisiache kuwapa vitu vyema? Unawaza ya kwamba imeshindikana, unawaza ya kwamba haiwezekani, unawaza ya kwamba utakufa. Anakwambia hivi, kama waovu wanajua kuwapeleka wanao hospitalini, je, mimi nisikuponye wewe? Je, mimi nisikusaidie wewe? Sema naye baba mbinguni. Sijakusikia, sijakusikia. Ndio maneno ambayo shetani hataki yasikie kutoka kwenye kinywa chako. Hataki yasikie kwenye kinywa chako. Ukisema baba yangu yuko mbinguni, anasema what are you talking about? Kabisa. Wakati shetani anaenda kumjaribu Yesu, alikuwa anamjaribu vipi? Wakati shetani ameenda kumjaribu Yesu, alimjaribu kwa eneo gani? La mahusiano ya baba na mtoto. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya mkate. Unajua alikuwa anajua nini? Anajuaga watoto wana upendeleo, Mungu anaweza kugeuza mawe yakawa mkate. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, panda kwenye mnara alafu jiachie. Hera makote baya. Mwanangu Karis yuko wapi? Naomba niletee. Kimbia chap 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 chap. Kimbia, naomba niletee Karis. Mare bakota la maya dea. Umeona huyu? Ikiwa ni mwana wa Mungu, jirushe. Ukiwa ni mwana wa Mungu. Unaona huyu dogo anajinyosha hata hajui kama ameruka juu. Muone, muone. Muone anajinyosha tu. Ikiwa ni mwana wa Mungu, watoto waga wanadakwa. Watoto waga wanadakwa. Barikiwe man of God. Maana watoto wanaanza kuruka juu wakadakwa. Watoto hawadumkiagi kwenye maovu. Watoto hawaharibiwagi. Hata kama pepo fulani likija lambwaje, hivi ujue kwamba huyu ni mwanangu. Toka lini tumeanza kuchezana hii michezo? Huyu ni mwanangu. Kuna mtu mahali hapa nainua imani yako, eh? This is the reason why you should not fear. Paswi kuogopa kitu wala mtu. Upasi kuogopa ndoto. Sikiliza, ukilala usiku nimeota niko nyumbani kwenu kijijini. Sikiliza, wenyeji wako uko mbinguni. Wewe hauko Iboja. Wenyeji wako uko wapi? Mbinguni. Ukiamka asubuhi jiambie shetani umechelewa. Mimi siishi Singida. Mimi naishi wapi? Mbinguni. Umekaa usiku naota, upo usiku kwenye madongo kuinama. Upo kwenye yale manyumba yaliyo bomoka bomoka. Unaamka asubuhi unasemaje? Hii ni maana yake nini? Unajiambia wenyeji wangu uko mbinguni. Unajiambia naye Baba mbinguni. Hapa natembea tu, hapa sio kwetu. Wenyeji wangu uko mbinguni, wala mimi sikae kule kijijini. Wenyeji wangu uko wapi?
Mandarabakosa. Hii ndio sababu kwa nini hatuwezi kutishwa. Akija mtu usiku anakunyoshea siku kidole kwenye ndoto, anakuambia huwezi kusimama, unajifanya umeacha madhabahu ya kwetu. Iambie hivi, umesahau ya kwamba baba yangu yuko mbinguni. The moment nasema hivi anakimbia. Tatu, Sayuni ni kanisa lenye mchungaji mkuu mmoja ambaye ni Bwana Yesu. Unajua mimi ni mchungaji msaidizi kwa Yesu. Ila kwa ABC kama mimi ni mchungaji kiongozi. Ila kwa Bwana Yesu mimi ni mchungaji msaidizi. Ndio maana ananiambiaje, mfuatilie Martha, ameacha kuja kanisani. Natoka nyumbani namfuatilia Martha kwa sababu ni msaidizi wake. Kwa hiyo ukiniona kuja nyumbani kwako na uliacha kuja kanisani, ujue mimi ni mchungaji msaidizi kwa Yesu. Angalia, Sayuni ni kanisa lenye mchungaji mkuu mmoja ambaye ni Bwana Yesu. Kwa hiyo Bwana Yesu anaangalia sana mahudhurio ya ibada, sio kasawa. Don't ever forget. Upande wa pili ukufaidishe ni upande wangu mimi kukufeva, lakini ili Mungu akubariki pia anaangalia sana mahudhurio yako ya ibada. Point ya msingi iko hapo. Anaangalia sana participation yako kanisani. Unaposema Mungu ni baba yangu, okay, kwenye familia yake uko naenda? Just that simple. Wewe unasema Mungu ni baba yangu, anakuambia hivi, nina familia nyingi Tanzania. Kuna familia moja iko ABC Nyanga Kivulini, na huko Nyanga. Unaendaga? Umeshaona sasa? Anaposema na familia na nimemweka pale msaidizi wangu anafanya kazi pale. Anacheki mahudhurio yako. Watu wanafikiri Yesu angaliage mahudhurio yako ya ibada. Yesu anaangalia mahudhurio yako ya ibada. Kwa sababu anajaribu kuangalia uaminifu wako kwenye familia yake. Je, unashiriki masuala ya familia yake? Kwa maana wanaodharau ibada na masuala ya ibada ni watu ambao hawamfuati Yesu vizuri. Sofa. Petro wa kwanza sura ya 5. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtapokea taji ya utukufu ile isiyonyauka. Mchungaji mkuu. Maana Yesu ni mchungaji mkuu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 25. Sura ya 2 mstari wa 25. Sura ya 2 mstari wa 25. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Maana Yesu ni mchungaji, alafu Yesu ni mwangalizi, overseer, mwangalizi wa roho yako. Yesu ni mwangalizi wa roho yako. Amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haya. Waibrania sura ya 12 mstari wa 22 mpaka 24. Andika hivyo hivyo. Waibrania sura ya 12 mstari wa 22 mpaka 24. Nielezee baadhi ya vitu hapa. Waibrania sura ya 12 mstari wa 22 mpaka 24. Kusanyiko letu ni kusanyiko la rohoni, sio la mwilini. Tukija hapa hatujakusanyika kimwili, tumekusanyika kiroho. Ili kusanyiko sio la watu wa mwilini. Watu wa siasa ndio watu wa mwilini. Mikutano ya hadhara ya kijiji ni ya mwilini. Lakini this is a spiritual gathering. Ni kusanyiko la kiroho laongozwa na Yesu ambaye ni baba wa roho zetu. This is a spiritual gathering. Nataka upate hiyo point. Tukija kanisani Jumapili, hili ni kusanyiko la kiroho. Ndio maana kila ambacho kinafanyika ibadani ni cha kiroho. Na kwa sababu ni kusanyiko la kiroho, haupaswi kukosa kwenye hili kusanyiko. Kila wakati linaitishwa. Very important. Unajua mchungaji msaidizi kama mimi, Yesu akisema watu wafunge, ana cha kuzungumza. Na amewaita. Ni sawa na mtu ambaye amekuwa kwenye position akamwambia nikusanyeni watu fulani, au sema ana boss, anasema nikusanyeni wafanyakazi wote nije kuzungumza nao. Vivyo hivyo pia Yesu anakuwa na kitu cha kusema na sisi. Naomba nikiwa nafundisha watu wanatulia sana. Ninaomba nikiwa nafundisha mtu yote asinyanyuka wala kutembea.
Na hapa angalizo mwaka huu. Ninaomba sana. Haya. Kwa hiyo anapowaita ana kitu cha kuzungumza na wewe. Kwa hiyo unapokuwa nyumbani siku ya ibada umekataa wito wa Yesu. Unapokaa nyumbani unasemaje, nimechoka, nilikuwa busy. He is inviting you. Anakuita, ndio mwangalizi wa roho yako. Anakuambia njoo kwenye ibada. Maana ana kitu cha kuzungumza na hiyo familia. Maana ili kusanyiko la rohoni, Mungu ambaye ni mwangalizi wa roho zetu huwa analihudumia tunapokusanyika hivi. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi Mungu niko katikati yao. Kwa anakuja kwenye kusanyiko kama hili. Kwa mtu yote ambaye anajitenga na kusanyiko la rohoni, utafuta vya mwilini. Na yote ambaye anafuata vya mwilini hamfuati Mungu. Kusanyiko letu lina nguvu zaidi rohoni, sio mwilini. Haya, kusanyiko letu linatambulika rohoni zaidi kabla ya kutambulika mwilini. Mungu analitambua, Mungu anajua tuko mahali hapa. Ndio maana umeona anaponya watu, anafungua watu kwa sababu anatambua tuko mahali hapa. Zaburi sura 87 mstari wa pili. Zaburi sura 87 mstari wa pili. Zaburi sura ya 87 mstari wa pili. Ninaomba ufike hapo kama na Biblia yako. Zaburi sura 87 mstari wa pili. Zaburi 87 mstari wa pili. Chap chap nisaidie. Biblia inasema maneno ya ajabu sana. Bwana ayapenda malango ya Sayuni kuliko maskani zote za Yakobo. Bwana ayapenda malango ya Sayuni kuliko maskani zote za Yakobo. Alafu soma kitabu cha Zaburi sura ya 24 mstari wa 7 hadi wa 10. Tufanye connection na huo mstari na hiyo Zaburi 87 mstari wa pili. Zaburi sura ya 24. Kumbuka kuna inasema Bwana anayapenda malango ya Sayuni kuliko maskani za Yakobo. Zaburi sura ya 24 kwanza ule mstari wa 7. Biblia inasema maneno, inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam, vinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Maana yake nini? Bwana anapenda malango ya Sayuni. Inueni vichwa vyenu enyi malango. Kwa hiyo malango ya Sayuni ni kila aliyeokoka. Mungu anampenda kila aliyeokoka. Anayapenda malango ya Sayuni kuliko maskani za Yakobo. Nisikilizeni vizuri. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Hao ndio unaopendezwa nao. Mungu anatupenda sisi ambao tuko duniani sasa hivi kuliko hata waliofika mbinguni. I tell. Kwa tunatambulika kama malango, tunapitisha vitu. Can you imagine? Sasa hivi hapa kuna mtu namwombea hapa, anapitisha kitu cha kifamilia. Na anapomwombea anafunguliwa na familia yake inafunguliwa. Kwa maana yake yeye ni mlango uliofunguka kwa ajili ya wengine ambao hawapo hapo. Maana wewe ni lango. Nikija nikikuombea huo mlango sababu umefunguliwa, wanaguswa na watu ambao mpaka hawako hapa kanisani. Ile nguvu za Mungu zinawagusa. Bwana, mimi nikijua kwamba ni sababu pia uponyaji wa ndugu zangu, nakuja hapa kama mlango. Mambo ya kujua. Kuandika chap chap kwa sababu nina mambo kama 6 ya kujua. Mambo ya kujua kwa habari ya Sayuni, mambo ya kujua. Jambo la kwanza, Sayuni ni sehemu tunapokea nguvu na kuendelea katika nguvu. Sayuni sehemu tunapokea nguvu na kuendelea katika nguvu. Sayuni ni sehemu tunapokea nguvu na kuendelea katika nguvu. Watu wengi mahali hapa mna huu ushahidi ya kwamba uliondoka nyumbani ukiwa ni kama mwili uko mdhaifu, ulivyoingia ibadani huo udhaifu kaondoka. Ni sehemu tunapokea nguvu na kuendelea katika nguvu. Maana ni sehemu ya kuongezeka nguvu rohoni mpaka na mwilini pia. Zaburi sura 84. Zaburi sura 84. Ule mstari wa, tuanze kusoma mstari wa 4. Mambo ya ajabu sana. Zaburi 84 mstari wa 4. Heri wakao nyumbani mwako. Amebarikiwa kila ambaye yuko hapa Nyanga Kivulini mchana huu. Heri wakao nyumbani mwako. Nyumba ya Mungu ndio hii hapa. Hii ni familia ya Mungu. Kwa hiyo kila aliyefanikiwa kuja ibadani leo, Biblia inamuita aliyebarikiwa. Heri wakao nyumbani mwako. Umefanyaje? Umekaa kwenye uwepo wa Mungu muda huu. Heri, tayari umebarikiwa. Hata nisipokutamkia baraka, kuna baraka za kukaa. Heri wakao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Baada ya Mungu mahali hapo nategemea nguvu za Mungu, ni heri kwako. Umebarikiwa tayari. Na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio, fanya kuwa chemchemi. Na mvua ya vuli ulivika baraka. Yaani hata kama wapite mahali penye vifo, huleta uzima katikati ya vifo. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaleta uzima katikati ya vifo, furaha katikati ya vilio, furaha katikati ya msiba, changamko katikati ya huzuni. Sema amen kama una uhai. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Umeona sasa, hata na huyu mama niliyemwita pale amekuja Sayuni. Alipokuja Sayuni nikaona shida yake. Heri ambaye hata kama unaona mazingira yako sawa sawa. Kwa mfano sasa hivi kwa mazingira ya afya yake asingekuja kanisani. Mungu ameona moyo wake hata katika mazingira ya udhaifu wa mwili, lakini amekuja kanisani. That's why akanisukuma na ananiambia angalia, kwa sababu amekubali kuja kanisani. Amebarikiwa tayari. Maana yake anayehudhuria ibada vizuri, niwaambie huwezi kufa kifo cha kabla ya muda wako. Sahau. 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 Wa saba ira makusha barade. Uendelea toka nguvu hata nguvu. Uonekane Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Umeshaona sasa? Uonekane Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Kwa hiyo tukija mahali hapa tunachajiwa, tunaendelea katika nguvu za Mungu. Tunaongezeka nguvu rohoni na mwilini. Sema amen kwa ujasiri. Kwa kuja kanisani Jumapili huwezi kuwa mdhaifu kwa jina la Yesu. Sikiliza, huwezi kuwa mdhaifu kwa jina la Yesu. Hauwezi kuwa mgonjwa kwa jina la Yesu. Unaendelea toka nguvu hata. That's your portion. Ukija hapa ibadani, hiyo ndio portion yako. Aha. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Mstari ambao nilifurahia sana. Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Kimbia chap chap. Biblia inasema hivi, Hata walipokwisha kumwomba Mungu, walikuwa ni wengi kama tulivyo hapa. Walikuwa wamekusanyika kama hapa. Mahali pale walipokusanyika, underline hayo maneno, mahali pale walipokusanyika, mahali pale walipokusanyika. Maana yake Mungu anaheshimu makusanyiko ya kiroho. Mahali pale walipokusanyika, underline, mahali pale walipokusanyika. Sema kwa sauti, mahali pale walipokusanyika. Sasa tuache kule Yerusalemu, wamekusanyika wapi? Nyanga kivulini. Biblia inasema haya maneno. Mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Ukitoka mahali hapo usikuwa mtu dhaifu, kwa sababu kila mahali tunakusanyika mahali hapo kuna nguvu na kuna nguvu za Roho Mtakatifu pale kumchaji kila mmoja, ili akitoka mahali pale asiondoke mtu wa kawaida. Mbili, jambo la kujua la pili ni sehemu tunamfanyia Mungu ibada. That's where we offer our sacrifice, we offer our worship, we offer our praise to God. Ni sehemu tunamfanyia Mungu ibada. Tunampa Mungu ibada. Kuna kumfanyia na kumpa. Kwa ukiwa mahali hapa umekuja kumpa. Mungu anapenda. Biblia inasema hivi, Mungu ni roho, na hao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sema kwamba Mungu tafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu alikuwa anatafuta toka Jumatatu, alikuwa anatafuta mtu wa kumwabudu. Oh. Mungu toka Jumatatu alikuwa anatafuta mtu akuja kumwabudu. Amekupata wewe, amenipata mimi. Ndio tukija mahali hapa hakuna cha mchungaji, wote tunamwabudu Mungu. Alikuwa anatafuta watu kama hao. Maana wewe umefuzu kuwa miongoni mwa watu walioitwa wakatafutwa na Mungu mtaani, wakapatikana, wakaja kumwabudu. Umekuja kumpa Mungu ibada na kumpa Mungu sadaka kama ibada. Hiyo ni sababu kwa nini mwaka huu upaswi kuacha ibada, eh? Mtu amekaa zake nyumbani, tumbo linaniuma, miguu inaniuma. Such a wonderful Christian. Watu wa Kristo wa kipekee sana. Yeye ajisikia vizuri.
Na waangaliaga wale watu tunaoombeaga wana serious case. Nyie wenyewe kwa macho ya nyama unaona kabisa mtu kafunguliwa ibadani. Alafu tokea pale vuta nikuvute, njoo ibadani. Vuta ah. Ghafla nasikia amekufa. Najiuliza maswali, amekufaje wakati ile nguvu ya kufa niliondoa? Unajua ukitaka kujua kwamba hiyo nguvu iliyoko ndani ya mtu imekushinda, yani hareact. Kama ipo imetulia tu. The moment mtu ana siwezi kutoka, maana tayari hiyo nguvu iko imekamatwa. So unaachaje kuja ibadani? Unaanzaje kuwa mpuuzi? Hii ni sehemu tunampa Mungu ibada. Zaburi 102 mstari wa 21. Zaburi 102 mstari wa 21. Mstari wa 21 Biblia inasema maneno: watu walitangaza jina la Bwana katika Sayuni na sifa zake katika Yerusalemu. Walitangaza jina la Bwana katika Sayuni. Tumekuja kulitangaza jina la Bwana hapa Sayuni. Waebrania sura 13 mstari wa 15. Waebrania 13 mstari wa 15. Biblia inasema maneno: basi kwa njia yake na tumpe Mungu dhabihu ya sifa, yaani tunda la midomo liungamalo jina lake. Tumekuja kumpa Mungu dhabihu ya sifa mahali hapa. Jambo la tatu ni mahali ambako Mungu anatoa mafuta, baraka na uzima wa milele. Sayuni ni mahali ambako Mungu anatoa mafuta, anatoa baraka, anatoa na uzima wa milele. Portion tatu zinatoka mara moja unapokuja ibadani Jumapili. Alafu mtu kama umekaa mnadani, funny Christian. Yaani maana yake ni Wakristo wanaochekesha. Anajaribu kuambia kwamba Jumapili napoteza muda wangu, bora nikatafute faida ya kunisaidia kulipa kodi. Wakati ni maeneo, ni mahali Mungu anatoa mafuta, anatoa nini nyingine? Baraka, anatoa nini nyingine? Uzima wa milele. Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. 133 Zaburi. Biblia inasema maneno: tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermon ushukao milimani pa Sayuni, milimani pa Sayuni, milimani pa Sayuni, milimani pa Sayuni, milimani pa Sayuni. Tumefikiria mlima wa Sayuni, milimani pa Sayuni. Tumefikiria mlima wa Sayuni, milimani pa Sayuni. Tumefikiria mlima Sayuni. Ambao wako sharp kanisani wananielewa ninachokisema. Nikiwa naongea maneno kuna watu wachache wanaelewa. Na maana yake naunganisha Zaburi 133 mstari wa 3 na kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 22. Nimeufikiria mlima Sayuni. Hapa anasemaje? Anasema hivi, ni kama umande wa Hermon ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikuamuru baraka, naam uzima wa milele. Mafuta haya yanaanzia mlimani pa Sayuni. Maana yake ni sehemu tunapokea mafuta mabichi. Waandaa meza yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Ukiwa mahali hapo unapokea mafuta mabichi. Hey! Rapasote payala. Zaburi 92 mstari wa 10, pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nami umenipaka mafuta mabichi. Ni sehemu tunapata freshness, tunapata ubichi. Huwezi kusikiza kisomo kama ile afu ukakosa ibada na kusingizia naumwa, kiuno kinaniuma. No, ni sehemu ya ubichi. Hata kama kiuno kinakuuma ni sehemu ya ubichi. Hata kama tumbo la kuuma huku ni sehemu ya ubichi. Njoo kwenye sehemu ya ubichi. Nne, Sayuni ni sehemu sadaka zetu zinapokelewa. Sehemu sadaka zetu zinapokelewa. Ni sehemu sadaka zetu zinapokelewa. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Kwa maana yake ni sehemu tunatoa sadaka ya miili, tunatoa sadaka ya fedha, tunatoa sadaka ya muda. Kwa maana yake ukiwa hapa kanisani umempa Mungu sadaka kadhaa. Sadaka ya kwanza umempa mwili, anataka hiyo sadaka ya mwili. Sadaka ya pili muda, toka asubuhi kwa mahali hapa. Sadaka ya tatu utatoa sadaka muda si mrefu kama fedha. Lakini ukiwa umekaa kanisani unawaza ya kwamba sina hela ya kutoa, sina sadaka ya kutoa, taonekanaje? Kumbe hata mwili wako ni sadaka, kumbe hata muda wako ni sadaka.
Tano, Sayuni ni sehemu ya kujengwa ili tuone udhihirisho mkubwa wa utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Ni sehemu ya kujengwa ili tuone udhihirisho mkubwa wa utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Ni sehemu ya kujengwa ili tuone udhihirisho mkubwa wa utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Zaburi 102, Zaburi 102 mstari wa 16. Zaburi 102 mstari wa 16. Bwana atakapokuwa amejenga Sayuni, atakapoonekana katika utukufu wake. Kwa maana yake hapa ni mahali pa kujengwa. Ukija ibadani namna hii, umekuja kujengwa ili utukufu wa Mungu udhihirike kwa maisha yako. Na hii naomba ichukuliwe kwa uzito sana. Ni mahali pa kujengwa. Bwana atakapokuwa amejenga Sayuni, atakapokuwa amelijenga kanisa, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hatalishinda. Kwa maana hapa ni mahali pa kujengwa ili uishi maisha ya ushindi dhidi ya utendaji kazi wa nguvu za kuzimu. Sita, ni sehemu ya urejesho. Sayuni ni sehemu ya urejesho. Sayuni ni sehemu ya urejesho. Ni sehemu ambayo vilivyoharibiwa vinarejeshwa, vilivyoibwa vinarejeshwa. Ni sehemu ya urejesho. Zaburi 126 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Bwana atakapowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa ni kama waotao ndoto, ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo aliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Kwa hiyo manake Sayuni ni mahali pa urejesho. Afya yako inarejeshwa, ni mahali ndoa yako inarejeshwa, ni mahali uchumi wako unarejeshwa. Sema amen kama unawahi. Ni sehemu ya urejesho. Sikiliza ndugu yangu, ukiwa umekaa hapa kanisani, usione kama aliyehudhuria kwenye kanisa la Pastor Ibra. Hapa kumwabudu Mungu aliye hai ili alete urejesho kwenye maisha yako. Bwana atakaporejesha mateka wa Sayuni, umekuja hapa ili uchumi urudi, umekuja hapa ili kiwango chako kirudi, afya irudi, ndoa irudi, yaliyoharibiwa na adui yaishi tena. Sema amen kwa ujasiri. Mahali pa urejesho hapa. Maana mambo mengi yanafanyika hapa. Watu afya zao zinarejeshwa, udhaifu unaondoka kwa miili yao, wanapata nguvu. Bwana atakaporejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa ni kama waotao ndoto. Uko eneo ambalo mambo yako yanarejeshwa, hata kama ilikuwa imekufa yanarejeshwa. Oh, ramakusha bari ya lagada baraka. Nyosha mikono yako miwili juu, mela zupe atakaya lama shamaragada yasa. Hey. Mimi sijui najisikiaje, maana najisikia mtembeo wa ajabu sana ndani yangu. Nategemea sana pata mtu gani ambaye anaenda na mimi. Kuna kuchoka ibadani, lakini kuna kwenda na ufunuo. Mandarabakosha reka pasakata. Inuka kwa mikono, kwa miguu yako, alafu shika mikono ya jirani yako. Weka daftari lako chini, tutaomba ya maombi maalum. Mera supeka. Wewe nisaidie tupige kinanda baba yako. Karosha brahata. Le maragada. Rakatana. Na tabiri juu ya uchumi wa kila moja, na tabiri juu ya ndoa ya kila moja, na tabiri juu ya biashara yako. Oh, libra kashakata. Oh, libra kashakata. Hali ambazo zina matumaini, na ziamuru ziishi, na ziamuru zipokee uzima, na ziamuru zipokee uhai. Oh, ugumu wa maisha unaachia kwa jina la Yesu. Oh, ripa ya talama shakata. Nikinyamaza sina maana ya kwamba uache kuomba. Usiombe hivyo. Endelea kuomba, tabiri. Ninamwomba Roho Mtakatifu alete urejesho kwenye maisha yako, maana mumekuja mahali hapa, alete urejesho. Fedha iliyoharibiwa na adui ianze kurudi, upako upite, wateja walioondoka waanze kurudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama ulivyomshika jirani yako, mwaka huyo jirani yako hataondoka mahali hapa, hatarudishwa nyuma na adui.
Kwa jina la Yesu Kristo. Hii ni ishara ya umoja kama kanisa. Ripakatakapara, uliyemshika mkono adui atamwiba, uliyemshika mkono hatamchosha, adui atamkatia tamaa. Kwa jina la Yesu na iamuru baraka ije, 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 baraka ije, baraka ije, baraka ije, baraka ije, lepakatakata